Karibu tena ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea BG Online TV, tungeweza kuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe. Na baada ya kubonyeza maandishi hayo, usisahau kubonyeza alama la kengele litakapokuja hapo juu. Ukibonyeza alama ya kengele itakapokuja hapo juu, ina maana ya kwamba umejihakikishia na kujiunga wewe kuwa mwanafamilia wa BG Online TV. Baada ya kufanya mambo yote hayo, tunakuomba tena uweze kufanyeje? Tunakuomba uweze kuturuhusu sisi BG Online TV muda wetu wa kufungua ndege, wa kurusha ndege, wa kufungua njiwa mpeleka salamu aweze kufika nyumbani kwako, au sio? Na siku ya leo BG Online TV tumeamua kuja kumtembelea ndugu ambaye imetupendeza sana sisi kuja kufanya naye mahojiano, na mahojiano yetu haya yatalenga mambo tofauti tofauti. Na kabla hatujaongea mengi sana, tungeomba kwanza tuweze kufahamu anaitwa nani. Aha. Okay, karibu sana kwenye kipindi hichi. Asante. Habari yako kaka?
Nzuri.
Nzima?
Nzima kabisa.
Naona umepoa.
Nimepoa.
Umepoa?
Yeah.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi Tumaini Amimu.
Ndio.
Majina yangu matatu ya utambulisho huu yanaashiria kwamba jina langu kamili kabisa la kuzaliwa ambalo nimepangwa baba na mama Tumaini.
Okay. Okay. Tumaini.
Yeah, but jina la Daudi ni jina ambalo ni la ukoo, jina la ubatizo wa baba yangu.
Okay. Okay.
Babu yangu ndo alibatizwa kwa jina la Daudi.
Okay.
So baada ya kubatizwa kwa jina la Daudi, ile jina la Daudi ikaenda kama jina la familia ya ukoo, ila sio jina la babu kamili.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, babu yangu anaitwa Lutunya, ila jina la ubatizo ndo lilienda sana kwenye familia yetu, so likameza majina mengi sana, kwa hiyo likafanyika kuwa jina la kutangaza ukoo wetu kama familia.
Okay. Okay.
Lakini jina la Amimu ndo jina la baba yangu mzazi ambaye sasa hivi ndo yupo Canada.
Asante sana. Yupo Canada.
Yeah.
Na tunaona leo hii BG Online TV tunapiga nawe mastori ukiwa hapa Marekani. Wewe ni raia wa nchi gani kabla ya yote?
Mimi raia, kuhusiana na uraia kidogo, mimi ni Mkongomani
Wewe ni raia wa Kongo.
wa baba na mama.
Okay.
Tumetokea Kongo, ndo chimbuko letu, na kule ndiko ambako ukoo wangu ulipo na familia yangu yote kabisa.
Na ilikuwaje kutoka Kongo kuja kufika hapa Marekani? Ilikuwaje safari yako?
Mimi nimezaliwa mwaka 1991.
Okay.
So 96 ile ndo tulitoka Kongo wakati wa vita ile.
Okay.
Unajua historia huwezi ukajua yote.
Mhm.
But kutokana na maafa ambayo yalitokea ndani ya familia yetu, baadhi ya watu kuuawa, wakiwemo watu wa familia ambao ni wa karibu, wakiwemo ndugu zake na baba yangu.
Okay.
Wale sio ndugu zangu, ni ndugu zake na baba.
Ndio.
Sio ndugu zangu. So walivyofariki wale, ikampa wasiwasi baba, akaona kwamba atutoe kwenye yale mazingira, sababu anaweza kangamia yeye pia na familia.
Okay. Okay.
So tukatoka kwenye yale mazingira tukaja mpaka Tanzania.
Okay.
Kufika Tanzania mwaka 1996 ile.
Okay.
Yeah. Baada ya kufika Tanzania tulifikia sehemu moja inaitwa Kibirizi, unapajua? I think kama unapakumbuka eh.
Ya, mimi napaelewa.
Okay. Kibirizi pale tumekaa kwa muda mrefu sana.
Okay.
Tumekaa kwa muda mrefu sana.
Okay.
Tumekaa kama miezi mitatu hivi, miezi mitatu miwili kwa miezi miwili. Tukatoka tukaja mpaka kambi ya Nyarugusu.
Ina maana okay, si ukate kwanza kauli.
Kijiji, yeah.
Ina maana kwamba baada ya machafuko yaliyoweza kutokea hapo nchini kwenu Kongo, ndio yaloweza kuwapatia nafasi, aidha ndio mlipoweza kupata nafasi ya kuweza yaani ya kuweza kubadilisha mazingira kutoka nchini Kongo na kuja kupokelewa pale Tanzania Kibirizi, au sio?
Ndio. Yeah, unajua vita ile ilikuwa inaitwa si vita ya Mlele ile.
Okay.
Kulikuwa kuna vita ya Mlele.
Okay.
Alafu wakati huo rais aliyekuwa madarakani nafikiri alikuwa ni Mobutu.
Mobutu sio Kabila.
Sikumbuki.
96, 96 Kabila huyo, Kabila mzee huyo.
96 alikuwa Kabila wale. Umenikumbusha ya. Ndo wakati huo ndo wakati huo anaenda kufanya mapinduzi yale ya urais.
Historia nchi yenu tunaifuatilia sana. Okay. Okay.
Yeah. So wakati huo ndo vita vikaanza. So vilikuwa ni vita ambavyo vilienea maeneo yote ya mashariki ya Kongo.
Okay.
So baada ya hapo ndo tukaja tukapokelewa huku, tukaingia.
Okay.
But kwa kukaa kwetu kwa muda mrefu, baada ya sisi kuja kambini 98 ile tulirudi.
Okay.
Walirudi wazazi wangu, but kuna baadhi ya watoto ambao tulibaki, tukabaki Kigoma.
Mhm.
So tulibaki pale tukaanza kufuatilia mpaka masuala ya uraia na vinginevyo. Ukaja ule msako ule.
Okay.
Msako wa kuwatoa wageni wote walioingia Kigoma. Ya ule msako kuna baadhi ya watu ambao walipelekwa, walirudishwa Kongo, kuna baadhi ya watu ambao pia walibakizwa pale Kigoma. So katikati ya wale waliobaki tulibaki sisi. Ndio walizaliwa mdogo wangu mmoja baada ya baba sasa wao kuja kurudi, ndio akazaliwa mdogo wangu mmoja anaitwa Musa ambaye ni rafiki wa karibu sana, ndo alisababisha mpaka sisi tukaungana na tukawa marafiki wa familia ya kina Benjamin Wina.
Okay.
Yeah. Kijana Wina mwenyekiti wa Kongo Bowling.
Okay, okay.
Yes. Tukawa marafiki kabisa kupitia ile jina, maana tulikuwa tunakaa karibu, tulikuwa majirani pale.
Ninyi na wakina Wina.
Wakina Wina ya.
Wina si ndo kiongozi hapa siku hizi?
Yes, sasa hivi ndo mwenyekiti. Yule ni mwenyekiti wa Wakongomani wote ndani ya Bowling.
Okay.
So hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baadaye tukaja tukatoka kule tukaja mpaka kambini tena mwaka 1998, hiyo ilikuwa kama mwezi wa 12.
Okay.
Tukapokelewa tena kama wakimbizi kambini.
Okay. Sasa Tumaini, tunapendelea tukuulize maisha ya kambi uliyaonaje?
Maisha ya kambi mazuri sana kwa sababu pale ndo panatufanya mpaka muda huu sisi tupo Marekani.
Okay. Kweli eh?
Yeah, kwa hiyo yale maisha ni mazuri zaidi.
Na baada ya wewe kuingia kwenye mchakato wa kuja hapa nchini Marekani, sawa?
Ndio.
Baada ya wewe kuingia kwenye mchakato wa kuja hapa Marekani, kuna pesa yoyote ambayo uliweza kukopa kama vile pesa ya shopping? Ulitarajia kuanza kukopa pesa ya shopping itakayokusababisha utakapokuja ukuja unaonekana kama vile kuwa mtu wa tofauti sana?
Kila mtu alikuwa na hiyo ndoto. Kila mtu aliyetoka kule ambaye alikuwa hana kipato cha kutosha alikuwa anafika mahali anakopa pesa ya mtu.
Okay. Okay. Unakopa pesa. Okay. Na katika hali ya kukopa pesa wewe ulikopa shilingi ngapi?
We, haya masuala ya private.
Eh?
Masuala ya private.
Kweli eh?
Yeah.
Na okay.
Wewe uniulize kwamba nimekopa shilingi ngapi? Wewe tuheshimiane.
Yes.
Haya, wewe unaongea na mtumishi masuala mengine lakini sio haya masuala ya huko. Hiyo ni private. Haya, tuendelee. Haya.
Okay.
Haya.
Ni kwamba ni mchakato wa kuja hapa nchini Marekani ni mchakato mrefu sana ambao walio wengi leo hii kesi zao hawajui ziko wapi.
Ndio. Sana. Ndio.
Wewe baada ya kujikuta kwamba kesi yako imebahatika, kwa sababu nakumbuka waga wanasema kwamba kwenda nchi ya tatu sio lazima, sawa, ni bahati. Wewe baada ya kubahatika siku hiyo ulitoa shukurani yoyote kwa Mungu?
Yani toa shukrani kwa Mungu.
Okay.
Sikumpa mtu hela, lakini nilipiga magoti nikamshukuru Mungu.
Okay. Okay.
And then sadaka ya shukrani, kuna mtu labda ameila, na sio mmoja, watu wengi.
Okay. Okay.
Unajua unaweza ukamshukuru Mungu kwa kumpa labda yatima au mtu mwenye shida, ukampa hela akamudu yale mahitaji ambayo anayo.
Okay.
So sio lazima mpaka uipeleke kanisani, ambako tunasema sisi sio kanisani, tunasema kuipeleka kusanyikoni, kwenye dhehebu.
Na okay. Yaani kwenye kusanyiko.
Yeah,
Okay. Na baada ya kufika hapa nchini Marekani, kuna utofauti wowote ambao ulikuja kuona kati ya maisha ulivyokuwa unafikiria ambapo labda Marekani kupo hivi na ulivyokuja kushuhudia mwenyewe, kuna utofauti ambao umeuona?
ndio. Unajua sisi tukiwa Afrika tunaaminishwa baadhi ya vitu vingi sana ambavyo ni tofauti na vile ambavyo tunakuja kukutana navyo.
Okay. Okay.
Tunaambiwa ni nchi ya asali na maziwa, tulivyokuwa tunaambiwa. Kule ni mbinguni kama duniani.
Okay.
Kumbe duniani hapawezi pakalinganishwa na mbinguni.
Okay.
Ila Mungu anatuambia, Yesu anatuambia pale kwenye andiko la Mathayo, anasema kwenye ile sala ya Bwana ile, utupe leo riziki zetu, sio maana ni aje.
Okay.
Lakini anasema inaanza sala ya Bwana inaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Okay. Huko mbinguni
Kwa uwezo ukasema kwamba hapa ni duniani kama mbinguni. Ila kilichoko kwenye ule msemo ni kwamba kuna mapenzi ambayo ya Mungu yanatakiwa yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni.
kama anavyotimizwa. Okay, vizuri.
Yeah, tofauti na kusema kwamba mbinguni kama mbinguni makosa makubwa sana ya wanakufuru.
Eti tofauti na kusema kwamba duniani kama mbinguni. Yaani tunakuwa na kufuru sana. Okay.
Na sio kwa lugha nyingine unaweza kusema kufuru, lakini neno kufuru lina maana yake kibiblia.
Na okay. Na baada ya hapa wewe kufika hapa nchini Marekani, kitu gani umekiona kipi ambacho hakipo Afrika lakini umekuja kukikuta hapa Marekani?
Nchi ya Marekani wameifanya kuwa tambarare kwa sababu ya miundombinu.
Okay.
Ukiangalia kila sehemu mpaka mlangoni kuna lami.
Okay.
Sasa sisi kule tunaishi kwa udongo kila sehemu.
Okay.
Afu hapa wametengeneza kila sehemu kuna majani.
Okay.
Majani haya yakiwemo ya kupandwa au ya kuota yenyewe.
Majani bandia.
Ehe, yawe ya kupandwa au labda ya kuota yenyewe.
Okay.
Afu huku hakuna miti ya Mungu, kuna miti ya kupandwa.
Okay.
Unaona eh? Vitu vipya vipya hivi.
Yaani tuseme hakuna miti asilia.
Hakuna miti asilia. Vitu vingine vipya zaidi.
Okay.
Unafanya kazi kwa kulazimika ufanye, but haufanyi kazi kwa hiari yako kwamba umekosa ufanye.
Huo ndo tofauti ambao umeuona wa Marekani na Afrika.
Marekani na Afrika ndo utofauti. Alafu huku kazi zipo kwa wingi, lakini ni za kulazimika ufanye kutokana na kulazimishwa na serikali iliyoko hapa.
Okay. Hapa labda hapa na ndo hapo ambapo mimi nitapendelea kuuliza swali kwa sababu hata wanaotufuatilia waweze kuelewa kama umependa kumaanisha kitu gani.
Sijui kama umenielewa. Ehe. Yeah.
Sawa? Kipindi bado tupo Afrika, kulikuwa na zile kauli tunaposema kwamba mtu akifika Marekani cha kwanza watoto wanapata, ndo moja kati ya sifa ambazo zinasifika hapa nchini Marekani. Sawa?
Ndio.
Mtu akifika Marekani kule pesa ni za kuokota, au sio?
Ndio.
Pesa ni za kuokota, watoto wanapokea hela. Wewe umebahatika kuja na mke hapa Marekani?
Mimi nina mke na watoto watano sasa.
Okay. Mke na watoto watano.
Ndio.
Umesha kupokea mara ngapi pesa za watoto?
Sijawahi kupata pesa ya mtoto
Okay.
hata siku moja, lakini nimeshawahi kupata nyongeza ya pesa ya mshahara wangu ninaofanyia kwa mwaka nikiweka watoto kwenye tax return.
Hauja. Kisa watoto. Okay.
So nikiwaweka wao wanakuwa na asilimia fulani ambayo serikali wananiongezea mimi kwenye ile pesa yangu ambayo nilitumikia mwaka mzima.
Okay.
Kwa nikiweka mtoto mmoja ananiongezea kiasi fulani cha pesa.
Asante sana. Sasa
Ndio. Lakini eti watoto kupokea hela? We nchi inajua hela hii kuliko nchi zote.
Kabla hujaja
Ndio.
Marekani, kuna nchi yoyote ambayo uliwahi kutembea tofauti na Tanzania?
Yeah, Kongo.
Wewe kutembea Kongo.
Yeah.
Wewe raia wa nchi gani?
Kongo.
Kwa hivyo ulitoka nchini Kongo, ya ulitoka kwenye nchi yako, baada hapo ukaingia kwenye nchi ya pili ambayo ni nchi ambayo ulipokelewa kuwa mkimbizi, baada hapo ukala nduki.
Chimbuko langu kabisa Kongo. Ehe. Ndo nikaja. Yeah, nikaja.
Mara yako ya kwanza kupanda ndege ulijisikiaje?
We. Muulize Mwijaku.
Eh?
Aliongea sana mpaka kamera zikawekwa.
Eh?
Ndo nakuuliza, nakwambiaje muulize.
Mara yako ya kwanza kupanda ndege wewe ulijisikiaje?
Hivi ngoja nikuulize. Nakwambiaje muulize Mwijaku.
Okay.
Muulize Doto Magari.
Au okay.
Walienda mpaka na kamera zile. Sio kamera ndogo ndogo zile, kamera kubwa zile.
Okay.
Kwamba mpaka anapopanda ndege wanashuti wanaweka hivi.
Okay.
Haya.
Hili jambo waga linatokea mara kwa mara, sio kwako, sio kwangu, sio kwa tuseme kwa yeyote yule, huwa inatokea.
Ndio.
Kama ni safari yako ya kwanza, sawa, kufanya jambo fulani, ni kama vile safari yako ya kwanza kuingia kwenye uwanja kucheza mechi, lazima panakuwaga na hali fulani ya kujitofautisha ugeni na uwenyeji, au sio?
Na wenyeji ndio.
Kujitofautisha maji na mafuta hivi kwenye chupa, au sio? Okay, kituko gani cha kwanza ulikifanya kipindi unapanda ndege?
Nilikula vyakula vyote vya ndege. Yaani vyote walivyonihudumia. Nilikula vyote.
Kwani walikupatia hivi vyakula, kuna baadhi walikuambia kwamba usile na vingine ule?
Yaani unajua sisi kuna watu ambao wanasema vyakula vya kwenye ndege, kuna watu wanasema mimi nataka. Kuna wengine mpaka walitapika.
Okay.
Wengine wanasema sitokula sana.
Mke wako
Mke wangu naye alikula kidogo sana.
kidogo sana.
Yeah, sana. Mara nyingi sana alitumia tu maji.
Okay.
Yeah. So mimi nilikula vyakula vyote.
Ni muda gani ulijihisi kama vile Mungu anaenda kuichukua roho yako? Kipindi ndege inashuka, kipindi ndege inapaa, au kipindi ndege imeshakaa kwenye mstari hewani?
Hapana. Kuna sehemu wakati tunakaribia Katari huku wapi? Mji mkuu wa Qatar.
Achana kwanza na huko. Ya mara ya kwanza wewe unapanda ndege.
Ehe.
Kipindi wakati wa kupaa ndo wakati mbaya sana kwako huo.
Wewe wakati wa kupaa ndio kabisa sana. Ule wakati unajua Ni kitu ambacho kwanza hujawahi kufanya maishani mwako.
Ndio.
Na tuachane na ile ndege ya Kigoma ambayo tulipanda.
Okay.
Ndege ya kwanza ilikuwa ni ile ya Kasulu. Unajua ile ya Kasulu kidogo ni ndege ndogo sana.
Okay.
So kwenye kupaa inakuwa inampa mtu pressure hivi. Eh? Kwa sababu ile ni ndogo, sio kama zile Boeing zile kubwa.
Okay. Na kwa upande wa Boeing?
Kwa upande wa Boeing kidogo tulianza kidogo kuanza kujisikia sasa ndo tumepanda ndege ambayo kidogo umerelax.
Okay.
Lakini kwenye kupanda kwake, si unajua inapanda sana ili ifike kwenye mawingu.
Okay.
Sasa bahati nzuri kwamba haikupanda sana ile ya kwetu, ile Boeing ya kwanza.
Okay.
Maana tulitakiwa tena kwenda kufika Kilimanjaro tuwachukue watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo tutoka Dar tu Kilimanjaro. Kutoka Kilimanjaro tukaja mpaka moja kwa moja mpaka Qatar.
Okay.
So tumetoka Qatar, baada ya kufika Qatar tumekaa pale kama masaa mangapi hivi? Kwa kama isali moja, hata saa moja nafikiri haikuisha.
Okay.
Yeah. Baada ya pale tukapanda ndege nyingine Boeing ya kukata moja kwa moja kuja mpaka United.
Sasa okay, kitu gani cha kwanza wewe kuelekezwa kwenye ndege ulivyoingia?
Kufunga mkanda.
Kitu gani kukielekezwa kwenye ndege?
Sikuelekezwa kula.
Au kuelekezwa kule?
Hapana. Maana mdomo wa kwangu.
Na kitu gani ulihisi aibu kuuliza ulivyokuwa kwenye ndege?
Sikuhisi aibu kuuliza kitu chochote, maana na mimi kidogo nilikuwa ni mtukutu.
Okay? Kwa hivyo haukuhisi aibu kuuliza kitu chochote kile.
Chochote kabisa.
Kweli?
Yeah.
Hivi ulikuja Marekani ukiwa unajua lugha ngapi?
Nilikuwa najua Kiswahili.
Okay?
Unajua kujua inaashiria kuongea na kusikia.
Yeah, okay.
Nilikuwa najua Kiswahili, nilikuwa nafahamu
Okay.
Kibembe, maana kikiongeleka mimi nakisikia.
Okay.
Kiingereza nilikuwa nakijua kuongea na kusikia, lakini sio sana. Kama vile mtu unaweza,
Kama vile unajaribu unaokota maneno hivi, ulikuwa wa kuokota.
nilikuwa ninaongea but siwezi nikakilinganisha na Kiingereza ambacho sasa hivi nakiongea nikiwa hapa.
Okay. Okay.
Yeah. Maana huku ndo kuna watu wanajua Kiingereza.
Okay.
Mimi kule kidogo nilikuwa najitahidi kuongea lakini nilikuwa sijui.
Okay, baada ya kufika nchini Marekani, airport ya kwanza wewe kudema ilikuwa airport gani?
Ndio. Ilikuwa airport ya Washington DC, mji mkuu wa Marekani.
Washington, mji mkuu. Okay. Baada
Nimekaa pale moja, I think siku, yeah, maana tulifika tukaenda tukalala, baadaye tukashinda asubuhi, mida ya mchana, mida ya saa 7 tukatoka tena tukarudi airport kwenda kupanda ndege ya kuja Nashville.
siku moja. Ulivyokuwa unaiona Marekani kwenye uso wako kabla hujapafika, sawa? Ulivyokuwa unaiona hata kwenye ndoto. Unajua siku zote mtu anapoingia kwenye mchakato fulani huwa ameshaanza kuotea vile vitu, au sio?
Sawa, ya una wewe, ngoja nisikukatishe. Kuna kipindi fulani tulipewa zile form zile, unaambiwa ukiweka tu hizi namba zako za form kwenye simu yako uka Google utaona nyumba utakaoenda kuishi.
Okay. Ya, na kweli palikuwa panakuja majumba fulani hivi.
Haya, endelea sana swali. Haya. Haya, tuendelee. Haya.
Sasa mara ya kwanza wewe kufika nchini Marekani, sawa?
Yeah. Ndio.
Ulivyokuwa unaihisi Marekani, ulivyokuwa unaifikiria Marekani na ulivyoikuta wewe hapa Marekani, kuna utofauti wowote?
Ndio. Utofauti ni mkubwa sana.
Kweli eh?
Mimi nilikuwa najua kama vile walivyokuwa nasema ni tamu mwanzoni kwamba duniani kama mbinguni, nchi ya asali na maziwa, ghorofa kila sehemu.
Duniani kama mbinguni, ghorofa kila sehemu, au sio?
Kwanza nilipofika mimi Bowling Green nilifikiri labda hapa mimi sijafika Marekani.
Kweli eh?
Nifikiri labda kuna sehemu tena tunaenda napelekwa ndo nifike sasa Marekani.
Nifikiri kama vile hapa ndo bado tupo Ethiopia.
Maana nilipokuja kuangalia nyumba zenyewe hizi, kumbe ndo naishi kweli hapa, ndo nimefika Marekani. Mtu alienda kunichukua airport, nilimuuliza mtu wa center yule.
Ndio.
Nilimuuliza, oya, hivi ndo unanipeleka Marekani au na hivi ndo tuko Marekani? Anasema ndo penyewe hapa. Na mwako ndo mle. Maana nilifika sehemu panaitwa Brownway.
Brownway?
Yeah, nilifikia Brownway.
Okay. Okay.
Tulikuwa tunaishi kuna kina Andrea yule bodaboda mwenzangu.
Okay, yeah. Mtoto wa mwalimu yule.
Wakati huo mtoto wa mwalimu, mtoto wa mzee Msobokela yule. Mzee wangu mtu wa maana sana yule mzee. Yeah, sana sana.
Mtu wa maana yule. Ametutoa mbali.
Sana yule mzee, ametoa watu wengi mbali. Unajua alikuwa ni mwalimu yule.
Kwa hivyo nyumba ulioweza kuikuta wewe, nyumba ambayo uliweza kupewa nyumba ya kwako ya kwamba hii ndo ya nyumba yako, wewe uliweza kuambiwa kwamba hapa ndo utakapokuwa unapanga wewe.
Yaani mwalimu ni mtu wa kuheshimika. Bwana wewe. Unajua wao wanapokukaribisha hawakukatishi tamaa.
Okay?
Wanakuambia bwana, hii ndio nyumba yako.
Wanakuwekea urahisi wa maisha hiyo.
Humu ndo ndani mwangu. Urahisi kidogo wanakurahisishia. Wanakupa na kikadi kinaitwa food stamp.
Okay.
Wanakuingizia pesa kipindi hicho.
Special kwa ajili ya maemezi hicho.
Ehe, maimezi yani nilikuwa naingiziwa dola 1,700 hivi kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kama vile unaingiziwa, ni kama vile unaingiziwa dala milioni 3 na ushee za Tanzania.
Kama milioni 4 we, milioni 4.
Milioni 4 za Tanzania.
Ehe, za Tanzania. Sasa ile hela hutotoa hela. Ni kadi tu, ni kwa sababu ya maemezi, unaenda tu kuemea chakula.
Emea unavyojua kama dodoki utazijaza ndani ni wewe.
Unavyojua. Nilikuta viti vimetoka mle ndani. Viti vya ajabu ajabu. Sasa najiuliza, hii kweli zile kochi mimi ninazozionaga zile kochi hizi ndo hizi hizi au?
Hadi unatamani ulizoziacha ndani kwako Afrika, au sio?
Bwana we, amna we unatamani vipi? We vile viti vya ngozi ya ng'ombe vile. Vya miti miti vile. Unatamanije vile?
Si Afrika wapo watu pale kambini, wapo watu tunaona kwenye mapicha wanashika picha na viti vizuri.
Mimi ndani mwangu nilikuwa sina kochi, nisidanganye. Ndani mwangu mimi nilikuwa nakalia viti vya vilikuwa vinaitwa Je commence la vie. Maana yake ehe, plastic chair.
Plastic chair zile.
Zile ndio unaanza maisha, ehe, ndio kiti cha kuanzia maisha.
Unaanza maisha. Yaani ukinunua hicho kitu unasema kwamba unaanza maisha. Na hata hapa vipo.
Eh?
Hata hapa vipo hivyo.
Marekani tena hivi ndio vingi na vinatumika sana.
Plastic chair hizo.
Plastic chair. Vile vile ile Je commence la vie. Eh, tuko msibani, tuna msiba hapa maeneo ya Point.
Okay.
Watu wamekalia pale.
Kwa hivyo watu wa Afrika wasijidharau ukinunua hicho kitu cha plastic, usijidharau, au sio?
We, kila kitu usidharau. Marekani wanakiheshimu, tena kinanulika dola hela nyingi sana.
Okay, na vipi kuhusiana na swala la kipato hapa nchini Marekani? Pesa zipo?
Pesa ipo kama huna majukumu.
Pesa ipo kama una majukumu.
Yeah, pesa ipo kwa masingo.
Pesa ipo kwa masimu.
Yeah, masingo kwa sababu kama wewe Nicholas, unaweza ukawa labda umetoka Afrika ukafikia kwa ndugu ambaye yule ndugu yeye ndiye anayelipa renti, labda yeye anafanya kazi na mke wake, eh?
Okay.
Au labda kuna watu wanne mle wanafanya kazi.
Okay.
So pesa ipo kwa sababu utakuwa unahifadhi hela yako wewe.
Okay.
Na kama utakuwa unatoa hela ya mchango labda wa kuemea au labda wa kulipia nyumba, itakuwa ni hela ndogo sana.
Okay.
Kwa hiyo hela nyingine yote itakuwa unawekeza wewe kwenye akaunti yako.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye ana watoto na mke kama mimi upatikanaji wa pesa unakuwa ni mgumu sana.
Na watoto? Okay.
Kwa sababu gani? Nafanya kazi kila siku. Nina mahitaji mengi ya watoto wanahitaji, ikiwemo zile hela ndogo ndogo ambazo wanaombwa shule, ikiwemo kuwanunulia nguo, ikiwemo kuwanunulia maviatu, nini, mahitaji yao yote.
Okay. Yaani shule za Marekani watoto wanaombwa hela?
Na ya wanaomba hela.
Hapa Marekani. Okay.
Ya wanaomba hela. Hawaombi hela kwamba hela ya ada ya shule.
Okay.
Wanasoma bure.
Kuna changizo fulani fulani pale.
Ila kuna changizo ambazo unakuta mnatumiwa barua kwamba kuna hela wanatakiwa labda dola 20. Inategemea na vile ambavyo vinatokea kule. Yeah.
Na okay, hapo nimekuelewa. Na unaweza ukawaambiaje wale vijana ambao wana mpango, sawa? Wamelalia kabisa, ni mpango, ni nguvu kazi ambazo wameziwekeza kwa ajili ya kuwazalisha watoto wa kike ili waje huku Marekani na watoto, yani mtoto wa kike aje Marekani na watoto watano, sita, akitegemea kwamba mke wake akija Marekani na watoto wengi labda huko ndo anapiga hela. Unawaambiaje hao vijana ambao wapo huko?
Mi mke wangu, ngoja nikwambie. Mi mke wangu toka nimefika naye Marekani amewahi kufanya kazi miezi miwili tu peke yake.
Miezi miwili.
Nafanya kazi mimi peke yangu. Kwa hiyo
Na kwa sasa una miaka mingapi?
sasa hivi ndo natimiza miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4.
Yeah. So ukiangalia kipato nilicho nacho hakiwezi kikanifanya nikatimiza mahitaji yote kabisa nilionayo mimi.
Okay.
Lakini wakati huo maana familia yangu iko Canada, ilifika Canada majuzi juzi kati ya.
Okay.
So ilivyokuwa iko Afrika, kwa sababu ni mimi peke yangu tu ambaye
Upo Marekani.
nilikuwa nipo Marekani kwenye ukoo wetu, yani ukoo wa babu yangu mzima, peke yangu, peke yangu nimepoa.
Okay. Kwa wote. Wote aliyepoa ni wewe mwenyewe.
So nilifika peke yangu Marekani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napigiwa simu na watu wa Kongo, wapi wapi, kila sehemu, kila mtu anahitaji nimsaidie.
Kila mtu anahitaji umsaidie.
Na sasa mimi nilivyoumbwa na roho yangu, maana mimi ni mtu wa familia, niliumbwa na roho ambayo ni ya kusaidia familia yangu.
Bora ulale njaa umsaidie aliyepoa.
So mimi siwezi nikalala njaa, na hakikisha kwanza nimekula. Hiyo ndo kawaida yangu, hata nilipokuwa niko Afrika.
Yale mabaki ndo unaweza ukapeana.
Sio mabaki, unapiga tu mahesabu katikati ya hela yako ulionayo kwamba fulani shida yake unaibageni pale.
Okay.
Unajua kubageni kama vile
Yeah. Yaani unaihusisha, yani ku
kubageni maana yake ni kama vile una bidhaa unataka ununue, kuna avocado pale, Sasa unaanza kuchukua avocado moja moja, unaangalia hii imeiva hii. Hii haijaiva sana, naweka pembeni. Hii imeiva hii.
Gereza ni
Au umebageni, yani una bageni.
Waingereza ni nyinyi.
We.
Tokea zamani nimesema kwamba mimi ni mshamba wa lugha ya kigeni.
Sikiliza we, angalia.
Okay, tuachane na hilo. Hapa swali letu kubwa ni kwamba unawaambiaje wale vijana ambao wanasema ya kwamba mimi sipo kwenye mchakato lakini mke wangu yupo kwenye mchakato, inabidi niende namzalisha watoto wengi, haende Marekani akiwa na watoto wengi, labda atakuwa anapata hela nyingi sana za watoto.
Ndio.
Unawaambiaje hao watu?
Wale watu ni akili nzuri kwa sababu anazaa, na unajua Biblia inatuambia kwamba zaheni mkaijaze nchi.
Okay.
Ni akili nzuri ya kujaza nchi, lakini kwa mategemeo ya kwamba watoto watakuwa wanapokea hela kule, mimi nitakuwa na kipato kikubwa, huo ni uongo na wanadanganya sana.
Ni uongo.
Isipokuwa ni kwamba huku kinachofanyika, yule mke wake akija huku ni single, atafanya kazi yeye, wale watoto itakuwa ni kusoma tu, alafu atahangaika sana kwa sababu hatakuwa hana mtu ambaye atakayemwangalizia watoto, na hata muda wa yeye kulala ili baadaye apate muda wa kwenda kazini
Ndio. Sawa. Okay. Utakuwa ni mdogo. Okay.
mdogo sana. Ndio maana wengine wanafika mahali wanafikia mpaka kwa ndugu,
Okay.
ili mradi wasaidiane pale katikati, sababu maisha ya Marekani, usipowalinda watoto unaweza ukanyang'anywa wote, ukabaki mtupu, mama akabaki single.
Na ndio hapo hapo.
Tuna wamoja, mimi naishi na wamoja jirani kwangu pale ya hivi, anaishi na vijana wake wawili, si wawili, na watoto si wawili. Watu wengine wote wanaelewa kule serikalini imechukua watoto wote because of what?
Okay. Serikali imemnyang'anya watoto na huna haki ya kujitetelea ukiwa Marekani.
Yuko careless,
Okay. Hajui kulea.
hajui kulea.
Okay.
So hizo ni kesi ambazo wengi wanakuja kuzipata huko.
Okay, ndugu mfuatiliaji wa BG Online TV, kama ulivyoweza kumsikia mtumishi Daudi. Mtumishi Daudi hapa amependa kuambia kijana mwenzangu ambaye upo bado hapo Afrika kwenye kambi tofauti tofauti, lakini bado unaegemea kusema ya kwamba humzalishe sana huyo mwanamke uliye naye, mke wako, umzalishe watoto wengi, labda akija hapa kufika Marekani atakuwa anapata zile pesa za watoto. Hapa Marekani hizo pesa za watoto hazipo.
Hakuna.
Na huyu naongea naye hapa ni baba wa watoto watano, anaishi hapa nchini Marekani. Mbaya zaidi, mke wako akija na watoto wengi Marekani, cha kwanza unampatia nafasi ya kuto kutumika kazi, kwa sababu serikali ya Marekani haimruhusu mtoto kuachwa mwenyewe.
Ndio.
Akiwa ni mtoto wa mwezi mmoja haruhusiwi kuachwa mwenyewe muda wa dakika,
Sio mwezi mmoja mpaka mtoto wa miaka 18.
haruhusiwi kuachwa mwenyewe.
Mpaka umri wa miaka 18 huyo ndo anatakiwa sasa. Akitimiza miaka 18
Huyo anaweza akaachwa
huyo anaweza kaachwa na serikali haifuatilii.
kweli.
Na hukumu yake akipata kesi anahukumiwa kama watu wazima.
Na vijana siku hizi vijana wanajazana, sijui kama wameuliza dawa hizi. Vijana huko Afrika wamejazana kweli, wanazalisha mapacha kishenzi.
Wenyewe waendelee kuzalisha, sio dhambi na sio kosa ujue. Wanazalisha kwa sababu Biblia imeruhusu wazae.
Okay.
Ila wanatakiwa wa balance.
Okay. Asante sana. Tulikuwa na mtumishi Daudi na hapa tumeenda kufika kwenye tamati, tunaenda kufunga kipindi chetu. Sijui unawaambiaje watazamaji wako na watazamaji wa BG Online TV ambao wameungana nasi mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi?
Niombe tu kwamba vijana wa Bowling Green tujitahidi sana kuwa na maadili mazuri na tujaribu kubadilika kwa vizuri maisha yetu.
Okay. Okay.
Unaona, kuna mahali ambapo niliwahi kuambia watu taifa linaweza likategemea watu wachache
Okay.
na wakabeba taifa. Sisi Wakongomani ni wachache sana hapa Bowling Green, sio wengi, lakini kwa uchache wetu inawezekana tukaja tukabadili mifumo halisi ya maisha yetu.
Okay.
Tunaona wenzetu wa Bama hapa ndo wana maduka ya vyakula vingi sana ambavyo tunanunua, wana maendeleo mazuri sana.
Okay. Okay. Ndio.
Wenzetu wa kutoka Bosnia wao ndo wana mfumo mkubwa sana wa magari pamoja na Waarabu wa kuuza magari. Magari yote tunaonunua Bowling Green
Okay.
yako mikononi mwa watu wa Bosnia, kutoka Bosnia, kutoka wapi pia na kutoka Uarabuni, Waarabu na wa Bosnia. Na wengi hawafanyi kazi kwenye makambi. Sasa shida ni kwamba unapokuwa umepata opportunity, Biblia inasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili ya kujua nyakati na mambo ya wapasayo watu kutenda, Vichwa vyao walikuwa ni watu 200 tu, lakini ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Okay.
Maana yake taifa nzima la Israeli la watu mamilioni walikuwa wanawategemea watu 200.
Waambie watazamaji hapa.
Kwa nini? Walikuwa ndio watu wanaojua nyakati kwamba wakati huu kutatokea kitu fulani, wakati huu kutatokea kitu fulani. Kwa wao ndio wanabeba ufahamu mzima wa taifa nzima.
Asante sana.
Alafu isitoshe walikuwa ni watu wanaojua, walikuwa Mungu aliwajalia akili ya kujua ya wapasayo taifa nzima la Israeli wafanye. Kwa kuna watu tunaweza tukawa ni wachache, lakini katikati yetu kama mtainuka watu wenye akili na ufahamu, watakaokuwa na akili ya kujua kwamba tunatakiwa sasa turekebishe jamii yetu, tuwe na maendeleo, tufanye kama wenzetu walivyofanya au tufanye zaidi ya wenzetu tuliowakuta mahali hapo, inawezekana.
Asante sana.
Huo ndo ujumbe wangu tu mdogo. Asante sana.
Asante sana kijana. Umepoa.
Umepoa kijana.
Umepoa.